Ndugu zangu, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na hofu? Tutawapeni mtihani, wala nabluwannakum, tutawapeni mtihani bishaiin, kwa kitu kidogo, minal khawfi, kutokana na hofu na kuogopa. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na hofu? Neno khauf, kuogopa, ndani ya Qur'an limetajwa zaidi ya mara 10. Khauf, kuonyesha kwamba ni mtihani mkubwa sana ambao mimi na wewe ndugu yangu Muislamu hatutakiwi tuudharau. Na hatuudharau, sema tu hatufahamu athari zake na matunda yake. Khauf, woga, kuogopa ni moja katika mtihani mkubwa sana ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea. Tunatakiwa tuwe na subra dhidi ya hofu. Ndugu zangu Waislamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika malipo yake ambayo atawalipa waja wema siku ya Kiyama, moja katika malipo makubwa sana aliyazungumzia, alisema nini? La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Watu wa peponi siku hiyo, la khawfun alaihim, hawatakuwa na hofu, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na huzuni ya aina yoyote. Na ukiangalia aya zote zilizokuja kuelezea waja wema na sifa zao, inapotaja khauf inaambatana na huzni. La khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawana huzuni. Wanachuoni wakasema moja katika sababu kubwa za huzuni, mtu kuwa na huzuni, mawazo, akawa depressed, sawa eh? Akapata mpaka maradhi ya kisaikolojia yanatokana na hofu. Na mpaka imegeuka sasa hivi hofu imekuwa ni biashara. Utauliza kwamba hofu imekuwa biashara, woga imekuwa biashara. Na imekuwa biashara. Leo katika duniani, katika makampuni makubwa yenye pesa nyingi sana ni makampuni ya bima. Unadhani bima inauza bidhaa gani? Sheikh, bima wanauza bidhaa gani?
Kama ukipata ajali tutakulipia hivi.
Wanasemaje?
Ni maneno tu,
Wanauza maneno.
hawakupi chochote.
Wanaingia katika nafsia ya mwanadamu iliyojengwa kutokana na hofu na kupenda dunia. Kwa hiyo anakuambia shekhe, gari yako nzuri sana. Sasa chukulia mathalan unaiendesha ikaporomoka pale Kitonga mpaka chini yani. Unashtuka. Kweli bwana, sasa katia bima shekhe. Sawa eh? Katia bima shekhe. Ikiporomoka pale na nini, tunapiga picha, tunakulipa gari mpya kama hiyo hiyo. Bima shilingi ngapi? Kwa mwaka milioni 1.5 tu. Basi nikatie bwana. Wameuza nini? Hofu. Wamekupa matumaini kwa sababu wewe binadamu una hofu, umekata bima. Leo kuna bima ya magari, kuna bima ya nyumba, kuna bima ya afya, kuna bima ya maisha, kuna bima. Huyu anayekata, kwa nini anakata? Anakata bima kabla hajatokewa na jambo lolote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtihani wa hofu. Mtu anaogopea mustakbal, anaogopea anachokimiliki, anaogopea watoto wake, anaogopea sio wataishi vipi, anaogopea nyumba yake, anaogopa kiugua hakuna atakayesaidia kumtibu. Yani ameingiwa na hofu mpaka anamsahau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Lakini sizungumzii kwamba haramu au halali, tutakuja kuzungumza baadaye. Mimi ninachotaka tuelewane hapa ni kwamba niweze kujikinaisha mimi na kuwakinaisha kwamba mtihani mkubwa tulionao ambao unatuhitaji tuwe na subra ni hofu. Ndio tumeumbiwa hivyo wanadamu, kuogopa na kupenda dunia zaidi. Khauf, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf, tutawapeni mtihani wa kitu kidogo katika hofu.